Wakati tuliitwa huko Bomas, tulikuwa tumekubali ya kwamba BBI ni kitu mzuri. Na ile karatasi ilitoka Bomas, hatukuona ubaya wake. Ilikuwa sawa. Mambo yote, hata hiyo kiti moja ya Prime Minister iliwekwa hapo, hatukuona kitu mbaya. Lakini kidogo kidogo, kuliko tuone ile jopo ambao rais aliteua, tunaanza kuona huko walianza wapi? Kisii. Kisii hizi tukiangalia ati ni tsunami, siasa. Wakaenda Kakamega, story ni hiyo hiyo. Mimi nikasema, nikaambia wenzangu, jamani, wacha tuingie huko kwao tusikie kama ni ile pia BBI. Tukaingia Mombasa. Mombasa tukaona ni ile story tu ya siasa, ya lege, ya vitu vingine. Na niĩ ndiũĩ, niĩ ndarĩ mũtũmĩki njũĩ mira Mũgĩkũyũ, niĩ ũhoro wa rege ndiũĩ. Sasa rege kidogo kidogo tukaingia Kitui. Kitui niĩ ma ndakorire njikarĩte thĩ tĩri-inĩ. Ndaharũrũkire na speed gũkĩra bendera. Ngĩkora njikarĩte othe kũu ũguo. Sasa nikasema wanamwajikarithia thĩ kũu rĩ, si mtakuja kwetu. Sasa Meru jana, acha sasa ndio kwetu. Jamani, ile aibu tuliona line up imepangwa, ati hao ndio serikali ya kesho, na wale anawaita ni yule mtu tulishinda. Me, I want to declare here in Kinamba, Raila Odinga, you are not going to decide who are the leaders of our region. Eh? Atutwale watu laini hau uguo, sijui Peter Kenneth, sijui nani. Na wale wote napigisha laini ni wale watu wote wamekataliwa na raia. Kaithu tuli akĩgu. Tuna mutwe muru. So hakuna, by the way, wacha nikwambie. Mimi nilishangaa Raila anadanganywa na hao viongozi mchana. Viongozi ambao walianguka. Sijui Atwoli, sijui Murathe, sijui nani. Hawa wote hata makula ya bibi zao hawawezi wakagarantii mtu. Na ati sasa ndio watamfanya Raila president. Hiyo uwanja ilikuwa na watu kama 30,000. 29,500 watapigia kura William Ruto. I can promise you. Wale walikuwa hapo. Mundu ukora kuhenio muthenya ni hake. Na mundu wina ũgwati rĩ, otaga riũa kĩ? Okaga mwaki kwĩna kĩ? Kwĩna riũa. Acio ndironire nĩ andũ mena ũgwati. Marota mwaki kwĩna kĩ? Ndironire andũ makĩrũmithia ngui njohema. Makahĩtia kũrũmwo nĩ ngui, magathiĩ kũrũmwo nĩ mbũri. No reke makomange. Ile siku watagundua kuja kwa raia. Na kama kuna mtu anataka kusoma kisomo. Jana wale watu walikuwa wapelekwa huko, walikuwa kila mtu, serikali ilikuwa imetoa 10,000 kila mtu. Shilingi 10,000. Sasa kuna mtu anaitwa Regional Commissioner anatoa 3,000 anaweka mfuko. Anaachia County Commissioner anatoa 2,000 anaweka mfuko. Chief anachukua ndio huyo Deputy County Commissioner, watu wakieleweke. Ikifika kwa yule mtu wa kawaida ilifika 500. Nitairi mureraga mundu mwale mwale wathie ku teka nyondo he kagũmbia hwa teka ĩno ĩngĩ hwa. Na ndio mahoya manyu hiyo pesa. Mimi nataka kusema wale wa regional commissioners walikula pesa watu jana, warudishe. Sababu maombi ya hawa watu itafanya he mundu kumera makuno na nyekinda ma gucokia icio pesa. Kwa mimi nataka kusema kama kuna mtu anafikiria ati hao watu mliona jana Meru ndio watapitisha hii BBI, hakuna pahali hii BBI inaenda. Hakuna. Na hawa raia sio wajinga. Nyinyi nikiwaangalia nyinyi ni watu mnajua pahali mnaenda. Oro wako henagio ati ni BBI. Mcoke tuheo Raila ati Raila no agatuĩka president, anga Kennedy atuĩke ndũ, ati Musalia atuĩke ndũ. Tondũ inyuĩ mũrĩ akĩgu, inyuĩ mũrĩ ũndũ wa gũkuĩrwo hakiri. Na mimi nasema kila mtu tumalize ile kazi tumepewa na raia, turudi kwenu tena. Mtu akichaguliwa atachaguliwa, yule hatachaguliwa sio kifo. Mtu akimaliza kazi yake aende nyumbani. Ndio tunasema tenda wema nenda zako katiko ya doitu tutuwe wa mbere na tuwe wa mwisho.
Na mũgeni nĩ rũĩ okaga na geka atĩa na agathiĩ. So mimi nataka kusema tutakaa chini sisi viongozi. Mimi nimeenda hiyo BBI zote, hakuna hata moja nimeongea, sababu hawataki ukweli nasema, lakini nitausemea hapa na niusemee juu ya mti ya kwamba sisi ndio Mungu amebariki na ile kazi ya kuongoza watu wakati huu. Even if you ignore sisi, utuweke nje, hautabadilisha roho za hawa watu. Na wasipobadilika, by the time tuende hiyo mikutano ingine huko Nakuru, ile mliona Meru ni rihaso. Mambo bado, hiyo ilikuwa kionjo, sababu wananchi sio wapumbavu. Lakini tutakaa chini, tutamtafuta rais wetu, tumwambie hawa mikora ni pesa tu yako wanakula, sio mambo ya raia wako na haja nayo. Sisi ndio viongozi. BBI ile ulituletea ni ya roho safi. Na nimwambie hakuna siku mganga kama Raila anaweza kukusaidia kukupeleka hii Kenya pahali unaipeleka. He is still the same guy. Juzi mlisikia huko Narok ati watu wetu ambao wako Narok watoke huko. Sasa hapa Laikipia vile speaker amesema, vile bwana senator amesema, mkianza kusema kila mtu arudi kwao, si hata nyinyi nyote mlikuja hapa jameni. Tuambiane ukweli. Nyote mliageni kati goi. Sasa ni nani ataambia mwingine aende? Na Raila hawezi kusema kwamba huyu mbunge wake anaitwa Ledama amefanya makosa. He cannot condemn him because he's still the same old guy. Ni mtu yule tu shetani ya kawaida ya zamani ambayo tumezoea. Nasema hapa kwa sababu kuna bishop hapa, nisipomshtaki shetani kwa bishop nitamshtaki kwa nani? Unajua kuna ile story tunaambiwa kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anataka kujinyonga juu ya mti. Akaambiwa na kila mtu acha kujinyonga, shuka. Akakataa kusikia kila mtu. Lakini padre akaenda akambariki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa yule jamaa akafikiria, anamwambia shuka ama nikate mti. Akashuka. Kwa hivyo padre anaweza, hata tukishindwa, ako na mbinu zake anaweza kutumia, na hiyo janga ya shetani kama huyo ikakuja kuisha. Kwa hivyo sio kama sisi, sisi mafuta yetu ni kidogo. Maguta ma bishop ni maingĩ, mahota gwĩciria nginya gũcururia mũndũ kwendaga kwĩita na kũhũthĩra rũri rwa mũtharaba. Na niambie wazee wetu wale ambao walimvalisha Raila nguo ya Kikuyu huko, hata nyinyi mnaweza kulaaniwa, kwa sababu mnajua katika mila yetu ya Kikuyu kuna zile stages na kuna masherehe zingine lazima utimize ndio wekwe hizo nguo. Na kwĩ andũ matatũmagwo ũthoni na ndikuga nĩa na mũndũ ũcio ndangĩtũmwo ũthoni na nĩ mũĩ gĩtũmi ona inyuĩ. Na gũthiĩ kũmba mũndũ ta ũcio gĩthiĩ nĩ ũru mũno, nĩ ũru mũno kũringana na mĩtugo itũ, mũndũ ũtekĩte atĩ nĩ ũndũ wa aya ndaiga mũndũ ũtaracĩtie ndikuga ũguo. Kwa sababu utamaduni, hata hiyo BBI ina recognize utamaduni, na kama kuna vitu zingine hujafanya hujarasia, hauruhusiwi kufanya mambo mengine. Kwa hivyo hao wazee tafadhali waende wachinje mbuzi, waende waseme sorry kwa sababu ya kuvalisha githii ando matangĩthiĩ ũthoni nĩguo, na andũ matekete atĩ nĩguo, na gwĩka atĩ nĩ kũracia nĩguo. Tũraiguithania andũ aitũ. Nimalize kwa kuwaletea salamu. Wakati Maliro alikuwa.